Mwanamke gani usielewa? Nimesema nahitaji utulivu. Sitaki kuguswa na wewe.
Kwani kuna shida gani mume wangu?
Shida ni wewe Sabra. Sio muelewa, msumbufu, kichwa kigumu na kibaya zaidi ni mvivu.
Lakini mume wangu.
Hakuna cha lakini. Nimeshasema sihitaji usumbufu. Niache bwana. Ah, Sabra, kama ndani kipo chakula, naweka umeme, maji yapo, unaogelea kwenye kila bafu unalotaka wewe tu. Eh? Sasa mimi sihitaji usumbufu mwingine.
Mume wangu.
Ushauri tu, kwa ushauri tu. Ukichoka kaa sebuleni, tazama TV. Achana na mimi bwana. Unanisumbua.
Fake
Nikusamee kitu gani? Eh? Unastahili msamaha wewe? Eh? Ningekuwa mume wako ungenifanyia upumbavu ambao umefanya. Eh? Umenifanyia ukatili, unaniita mume?
Usiniue, naomba nisamehe.
Nisikilize nikwambie. Nimevumilia, nimechoka. Au ulidhani kwamba sitojua? Kirahisi kabisa unatamka nikusamee. Ningekuwa mumeo ungediriki kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine? Ungeweza kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine? Nisikilize nikwambie.
Usiniue.
Nisikilize nikwambie tena kwa makini sana. Unyama unalipizwa kwa unyama. Acha nitoe hichi kichanga chako.
Usiku umekuwa mrefu bila wewe Zabina.
Jamani kipenzi, kweli au unanidanganya?
Nimekumisi sana, huo ndio ukweli, hakuna kitu kingine. Yaani niko hapa najihisi kero sana na huyu mwanamke, namna ambavyo anatamani kuniongelesha ndo nazidi kuchukia.
Usijali mume wangu, hata mi nimekumisi pia. Tutaonana kesho baba.
Kiukweli natamani kuja huko.
Jamani, kuja kwangu usiku huu, usiku umekuwa mwingi sana kipenzi changu.
Jua jambo moja, nakupenda sana na kila wakati ninatamani kukuona na kuwa karibu yako.
Kama unaosema ni ya kweli vile.
Napokuwa na wewe najihisi utulivu. Ya, kwa nini kudanganya sasa?
Basi sawa, mi nafurahi kusikia hivyo, nafurahi sana, lakini usitoke nyumbani muda huu, usiku umekuwa mkubwa.
Sawa.
Tutaonana kesho.
Kwa kuwa umesema nisitoke, basi siwezi kutoka.
Vizuri sana kipenzi changu, nafurahi ukiwa unanisikiliza.
Kitu kimoja cha msingi, usisahau kuniota.
Usijali kipenzi changu, nitakuota. Unataka nikuote vipi?
Unajua na misi nini?
Baby, sitaki hizo hadithi, si unajua mimi siwezi kukaza mbele yako.
Basi.
Sasa baby, nina kazi kidogo hapa nataka kufanya.
Oh, okay. Haya, haya, fanya basi. Baadaye.
Okay, bye baby.
Haya, haya. Zabini.
Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni binadamu nakiri huwa nakukosea, lakini niko hapa Mola wangu kukuomba. Mwenyezi Mungu mwenyewe siwezi. Nilipofikiri nimechoka, Mungu nimechoka. Mungu nampenda mume wangu na wewe unajua, lakini nimechoka. Mungu Kama kuna ibilisi, kuna shari kwenye ndoa yangu, Mungu nakuomba mpeperushie mbali. Mungu, nampenda mume wangu na wewe unajua. Alipofikia sasa nimechoka Mungu. Mungu ikomboe ndoa yangu, unilindie, uiongoze na unilindie mume wangu pia. Haya mabadiliko yananitisha. Mungu ananifanya nileke kukata tamaa huku bado nampenda.
We, hey. Unavuka mipaka sasa. Sitaki uniletee uchuru humu ndani, na usimsingizie Mungu kabisa katika hili. Hivi haujui kwamba andiko linasema kwamba mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe? Sababu ni wewe Sabra, sababu ni wewe. Usinichonganishe mimi na Mungu hapa. Nisikilize, ndoa haiendeshwi kwa huruma, ndoa haiendeshwi kwa kulialia Sabra. Ndoa inahitaji ubunifu. Nyumbulika mama, usitegemee hivi viguo vyako mchwala eti ndio unaweza ukamtuliza mume. Unataka Mungu aje apike masotojo humo ndani? Ah, Sabra, sitaki hizo dua zako katika nyumba yangu hapa. Hakuna shetani humu ndani. Humu ndani hawezi kuingia shetani yoyote.
Doktor aliamka usilale, familia yako ipo.
Yaani mtaalamu, mi shida yangu ni moja tu, yaani yule bwana anataka nimrudishe kwenye mfumo. Yaani saizi amebadilika, simuelewi. Yaani zamani nilikuwa nikiwa na shida simu hii moja muamala unaingia, lakini saizi nikiomba leo hela leo natumiwa kesho kutwa. Nahisi sijui kuna mwenzangu ameni overtake. Hasa na mimi nimegoma kukaa kizembe mtaalamu.
Usijali binti, umefika. Mimi ndo gwiji wa hapa mtaani, waganga wote wananihara, yani wananiogopa, na hakuna niliyomfanyia kazi akakosa kuja kutoa shukrani zake hapa. Mimi natisha katika hizi kazi. Sasa sijui unatakaje?
Yaani mimi ninachotaka yani arudi tu kama zamani, yaani ile nikipiga tu simu moja anitumie hela haraka haraka, ndo kitu ninachotaka tu hicho.
Oh, basi ngoja. Nusa mara tatu, kisha nuia yale unayoyataka. Mpaka hapo umefanikiwa. Wewe nenda, simu hii moja tu atakuja. Sadaka yangu utaniletea pale utakapoona mambo yako mazuri.
Kwa hiyo hapa tayari yani kazi yangu imeisha kabisa.
Ndiyo, na sadaka utaileta baada ya kufanikiwa. Unaweza kwenda.
Nashukuru.
Nzuri sana. Sasa hiki ndo kinachotakiwa. Haitakiwi Dr. Njenje achomoke kwenye mikono yako kamwe, na hakikisha kile ulichokishika kisitoweke kwenye mikono yako, si unanielewa?
Nakuelewa dada.
Halafu haya mafusho haya yako 7, unatakiwa kila siku ujifushe fusho moja. Kwa hiyo hakikisha utakuwa unakuja kila siku kujifusha hapa fusho moja. Kuhusu Sabla, Sabla ni rafiki yangu mimi, wewe hakuhusu hata kidogo, kwa sababu huko mbele siri itakuja kufichuka. Ikija ikifichuka, mimi sipo kabisa. Kwa hiyo ninachokuambia, kuwa jasiri, kwa sababu mimi mwenzio nimeshaanza kujitoa kwenye huo msala mapema. Kwa hiyo siri ikija ikifichuka, ubaya wote utarudi kwako. Sasa ninakwambia usiogope, endelea kuwa jasiri. Si umenielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa dada.
Hapa ni mjini, unatakiwa uwe jasiri, usiogope chochote. Sawa?
Sawa dada.
Haya, nadhani umenielewa. Sasa we itikia, alafu baadaye uje ufanye vitu tofauti. Shauri yako, kwa sababu Sabla akija akijua kutakuwa kuna vitimbwi vingi, lakini usije ukaja ukaogopa. Hata akija akijua, we mwambie mwanaume wake ndo kakutongoza wewe. Sasa usije ukaja ukaogopa eti ukasema oh, si itakuwaje. Usiogope chochote, kwa sababu Dr. Njenje ndo amekufuata wewe. Yaani umwambie kabisa, ongea na mumeo, mimi sikumuita, alikuja ye mwenyewe. Usije ukatia woga hata siku moja. Kuwa jasiri wewe. Nadhani umenielewa. Usije ukaogopa chochote mdogo wangu. Mwambie kabisa mumeo mimi alinifata, sijamuita. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, zungumza na mumeo. Mimi aka hayanihusu. Kataa kabisa.
Njenje njenje njenje.
Wewe
Baridi nini yo?
Tulia kuna.
Kwenye gazeti hapo baridi.
Wewe kabisa hizi.
Wewe na vipi?
Wewe nani? Eh? Wewe nani? Wewe ndo kabisa hizi.
Shamba hili.
Eh? Usiku unatoka wapi sasa hizi mtoto wa kike wewe? Wapi sasa? Wapi sasa? Wapi sasa?
Nani
Wapi sasa?
Amna kupiga wewe kupiga kelele kutorini.
mimi Mudi, niache basi, nisameheni.
Oi.
Toa bana.
Atuzi. Msisteli huyu. Sema nini atuzi?
Oa.
Msisteli.
Kumbe sister.
Yaani Mudi ndo umenipiga hivi yani.
Oa, hey, sikia.
Sema nini atuzi? Hizi pesa ya maisha kweli.
Sio pesa hawa, sikia. Tulia. Yaani kesi shia hapa. Wewe kwa chame mtani uko. Umeniibia, umenifokoa.
Yaani hapo fanya kama
Hebu nipeni vitu vyangu. Kumbe sio mibangi tu, hadi kundole mnapiga.
Yaani sikia wewe, tulia. Ikesi shia hapa sio mtani wa kuchazia kwenda kwanza umesikia mtoto.
Mudi, Mudi, Mudi.
wewe tulia tulia sisi mambo gani
Jichenge, jichenge.
Viatu zenu bwana.
Nenda huko bana.
Tembea bwana.
Nenda watoto zao zao ni mjiba katubai nini hapa?
Wewe kineja. Ionyesha kwa netikeli naona kama mikosi, kama vitu nukalale.
Jichenge babu. Jichenge.
Tusende huku twende hivi huku sasa chafua. Twende kalale.
Mami, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako. Mume wangu. Mami, mume, mume wangu, mume, mume, mume wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma.
Sijawahi kuwaza kama ipo siku nitapitia mateso na maumivu kutoka kwa mtu ninayempenda kwa dhati. Mume wangu ndo ameushika moyo wangu, yeye ndo ananifanya nisahau watu wote pindi ninapokuwa karibu yake. Bora nife kuliko kuipoteza furaha yangu ya maisha.
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua.